Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku, Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku bana ameamua kuandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa akimwambia Marioo apunguze mazoea na msanii Diamond Platnumz kwa sababu kwenye event yako hajatokea. Kwa hiyo manake huyo sio rafiki wala hafai kuwa na wewe kwa sababu inaonekana umempa mwaliko lakini mshikaji amezarau, ameshindwa kuja. Huyo sio rafiki wala usiendelee kumuongelea kabisa kwenye issue zako zozote, na kama kuna kazi yoyote ambayo kufanya naye basi naomba uifutilie mbali kwa sababu ni mnafiki mkubwa, ni mtu ambaye hasamini. Mbona wasanii wenzake wamekuja, lakini yeye kwa nini hajaonekana kwenye event yako? Lakini watu wanasema kwamba ni issue za kibiashara. Mwijaku, wewe unaposema kwamba Diamond hajaja, kumbuka ile wanasema kwamba ile show ilikuwa chini ya watu wa EFM ya TVE ya kwake Majizo, lakini vile vile hicho kitu Majizo na Mondi huwa hawapatani. Kwa hiyo Diamond kuja kwenye event ambayo imeandaliwa na TVE EFM yenyewe Majizo hawezi kwenda hata siku moja, hicho kitu hakiwezekani. Ndio maana Mwamba aliamua kukaa nyumbani, wakaenda kina Babu Tale, akaenda Sallam SK, lakini yeye hakwenda. Sasa Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika na kusema kwamba Marioo, jana umejua nani rafiki yako wa kweli. Sasa umeshakuwa mkubwa, acha kujichobokesha kwa Mwambino, hana mchango wowote kwako. Be real, ikiwezekana mwanifollow kabisa, wewe ni mkubwa zaidi yake na anakuogopa. Be real, baada ya mfalme ni wewe kwa sasa unaifuata. Kwamba asihivi haina haja kuwa unamuogopa Diamond, hana ukubwa wowote, na wewe sasa utakuwa umeshajua nani ni rafiki yako wa kweli. Na kuwa real, usiogope kabisa. Huyu Mwambino hana mchango wowote kwenye maisha yako. Sasa umempa mwaliko lakini hajatokea, manake amepuuza, anaona wewe hauna thamani wala haufai kusapotiwa na yeye. Kwa hiyo kuanzia leo naomba umfutilie mbali, hafai kabisa kuwa sehemu ya watu ambao unawakubali. Wasa kwamba tazama, Tanzania hii hakuna msanii kama Mondi. Yaani Mondi ndo anaanza halafu anafuata wengine. Wasa kwamba ningekuwa karibu ningekunasa kibao, maana unampotosha mdogo wetu. Unasema kwamba eti amwanifollow kabisa Diamond. Hivyo una akili kweli? Una akili kweli? Unasema kwamba kweli leo ndo nimeamini huyu jamaa alipata ajali na kupasuka kichwa, akili zake zote zikapoteana. Unasema acha kutupotosha kijana wa watu, utampoteza. Unasema kwamba kupewa hii ya supu tu, kupewa tu hela ya supu umekuwa unapiga makelele sana, eti unamchukia na Diamond. Wewe ni mjinga kweli kweli. Unasema kwamba najiulizaga kuna watu wakiimba nyimbo za maneno makavu kama haya ya Mwijaku wangeitwa wakapewa mashtaka, ila kwa vile Mwijaku mahakama haioni, sheria ni kipofu kwa kweli. Sasa Mwijaku ni fala moja, eti una degree labda ya kuokota. Baada ya kuweka watu sawa ndio kwanza unachonganisha. Tafuta pesa kwa njia nyingine na utatoka tu pale ulipo. Lakini nikwambie tu, acha unafiki wa kijinga mzee baba. Mabifu hayatakiwi kwa wasanii wetu. Wasa kwamba sikuwahi kuwaza kama kaka Mwijaku anaweza kuongea hivi. Unajua hiyo ni kauli ya kichonganishi sana. Da, huwezi jua nini mtu akutokea. Wasema Rayvanny kashapotea kimziki kwa sababu anafanya vitu vya kitoto, anataka kiki kwa kutembea na mademu waliokuwa karibu na Konde Boy. Tunamshauri tu atafute biashara nyingine afanye kama Diamond, mziki umeshamshinda. Wasema kwamba hela unazopewa na mke wako zinakuchanganya wewe, lakini ndo mlivyo wanaume mnaohongwa na wake zenu. Waache wanaume wanaopambana wapambane tu, achana na ujinga. Wasi kwamba ni kweli Marioo anajua, lakini unakompeleka bado hajafika, but ni msanii mkubwa, ila usimweke kwenye level za kina Mondi.
Wanasema kwamba Marioo ana kolabo na Diamond na hakuiweka kwenye album. Wengi wao walikuja wapo kwenye ile album, hata Raza inaleta mnaimba wimbo mloachia. Sasa Mondi aje kutoa macho tu ya nini wakati yuko anapambana ili kina Mwijaku wapate chochote. Mjinga mkubwa wewe, unamtukana tu Mwambino Mwambino wakati ndo anayewalisha, ndo anayewafanya mwende chooni na familia zenu. Wewe haunaga akili, haujielewi kabisa. Kwamba wale wasanii wengi waliokuwa wameenda siku ya jana, wengi wao wamefanya kazi na Marioo, kina Alikiba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye Mondi angeenda kufanya nini wakati hata hana kazi na Marioo, kwa sababu ngoma ambayo inasemekana walifanya haijawekwa kwenye album. Kwa hiyo angeenda kufanya nini sasa kwa mfano? Kwa hiyo ikabidi Mwamba achili tu, akae tu nyumbani na wala asipoteze muda wake. Wasema yani wewe ni mnafiki. Mondi alikupokeaje mgombanishi kama wewe? Da, halafu kesho ukimwona Mondi unajifanya eti tajiri. Mbwa mkubwa wewe, mbwa koko kabisa. Wasema kwamba unatengeneza chuki kilaza wewe, hata Mungu apendi, kwani ukialikwa mpaka ufike. Muda mwingine tumia akili za kuzaliwa, sio sifa jamani, kuandika ujinga ujinga tu. Wasema Simba ni moja, Simba ni moja tu, kiki zenu haziendi bila Mwambino. Mbona Konde hajaenda lakini azungumzii kila saa? Mwambino amekukaa mdomoni. Mkome mtoto wa watu, mtoto wa Bisandra. Sasa kama to be honest, ukiachana ushabiki Diamond anayumba mara kibao, haendagi kwenye event za wenzie, yani anajivisha ukubwa wakati this is not good. Kikweli Rais mstaafu Kikwete ni mtu mzito kuliko yeye, lakini baba wa watu hana yana, kaenda kwa upendo wote. Anyway, if I have money, I mean this way, sio nzuri anachokifanya Diamond Platnumz kushindwa kwenda kwenye shows. Basi kama mwache Mondi wetu, ushauri wako ili ukae vizuri na wewe usiende kwa Mwambino. Unamwambia mwenzio asiende wakati wewe kila siku ni kujipendekeza kwa Diamond Platnumz. Wasema hujajua unachokifanya Marioo, hata timu hajabezi katika lebo yoyote. Ukifanya hivyo utakuwa ni mnafiki wewe Mwijaku. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umetani on notification. So kila tunakupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kukusogezea update zote za mastaa wetu ambao tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.